Na mimi pia nataka kupatia changamoto all the parents who are here. Let us teach our children wawe watoto ambao wanaheshimu sheria. We have freedom of expression, freedom of speech is your constitutional right. But let us not misuse that constitutional right na kuanza kutusi viongozi. Jambo lingine, tumekuwa na visa vya utekaji nyara watoto wetu. Sisi kama viongozi, we want to condemn mambo ya abductions. Na kitendawili ambacho tunauliza, which must be the responsibility wa wale ambao wanahusika na mambo ya uchunguzi, DCI, watutegulie kitendawili hawa vijana wetu wako wapi. Na jambo ambalo ni muhimu kwa mambo ya utekaji nyara, nataka kusihi viongozi watoe siasa na chuki na propaganda kwa jambo hili. Let the government institutions responsible for investigations give us what is the root cause na vijana wako wapi. We should not politicize mambo ya abduction. Na mwisho kabisa, mimi kama kiongozi, mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana wote 47, nataka kuambia the chairperson of Commission of Revenue Allocation ya kwamba sisi kama governors wote tulikata kauli with the support of the Senate, tukasema the fourth formula of revenue allocation, no county should be disadvantaged. Nimeona ile proposal ambayo imetoka, the counties in the northern region ndio wanapata pesa nyingi, and yet we have equalization fund. So I want to challenge CRA that whatever you are recommending to Senate, no county should lose, no county should be disadvantaged. Ile mambo ambayo Mheshimiwa Nabii ameongea hapa, I support him. Najua kumekuwa na mikutano na commissioners na wale ndugu zetu wa kule juu, which may have influenced the proposal that is going to Senate. Senators, you are the defenders of devolution. Any proposal that is disadvantaging most of the counties must be rejected in toto. We must have fairness, we must have equity, and I know the Constitution and the PFM Act is very clear. All our arid and semi-arid counties are compensated.